Kwenye maisha siku zote ukitaka kufeli, fanya kitu hiki ambacho nataka kukwambia. Jaribu kueleweka na watu wote. Ukijaribu kufanya vitu vya design kama hii, kueleweka na watu wote, katika maisha, dunia jinsi ilivyotengenezwa, huwezi ukakubaliwa na watu wote kwenye maisha. Na stress tulizonazo nyingi sana ni kwa sababu tunahitaji kukubaliwa. Tunataka tukubaliwe, tunahitaji tupendwe, tunahitaji tusifiwe, tunahitaji tupongezwe. Hivi vitu vinamfanya mtu afeli sana kwenye maisha yake aliyonayo. Mwanangu, badilika hivi leo. Usitake kueleweka. Ukitaka kueleweka utapoteza muda kufikia hatima. Badilisha mtazamo, badilisha mawazo, badilisha fikra. Hapo ndipo unapoweza kufanikiwa siku zote za maisha. Usipofanya hivi huwezi kufanikiwa. Nakwambia, nimekuwa na experience sana kwa sababu nimekaa na watu wengi sana. Na ninaelewa jinsi gani ambavyo watu wengi waliotaka kueleweka mpaka leo hawajaeleweka. Usitake kueleweka. Nenda vile Mungu anavyotaka. Nenda vile unavyowaza, ndio utaweza kufanikiwa. Mungu akubariki sana.